Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu ni sujudu. Nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako. Tutaabudu miungu zingine ila wewe siku zote. Tukupa heshima na utukufu wote. Tunapoendelea na ibada, taji neema yako, kibali chako, breakthrough yako. Kuna kitu ya maana kama kupata kibali machoni pako. Tukipata kibali machoni pako, tupate tu kibali machoni pako, hakika hakika Bwana, mambo yetu yana change. Hakika Yesu, maisha yetu yana change, jamii zetu zinabadilika, mawazo zetu zinabadilika, mfalme wa rehema tunabadilika. Yesu mwana wa Daudi, tunakuinua. Tukosekane wewe uinuliwe, tukosekane Yesu wewe uonekane, tupungue kabisa Yesu wewe uinuliwe milele, tupungue Jehova Elshadai, tukapungua Bwana na wewe ukainuliwa. Asante Yesu, kwa jina la Yesu tuombe na kuamini, amen. Naomba nisome kitabu cha Judges 6 verse number 11 na 12. Judges 6 mlango wa 6 mstari wake ni verse number 11 na 12.
Waamuzi 6 mstari wa 11 na 12 nasema, malaika wa Bwana akaja akaketi chini ya mti
Malaika wa Bwana akaja akaketi chini ya mti
wa mwaroni huko Ofra,
wa Mwaroni huko Ofra,
ambao ulikuwa mali ya Yoashi Mwabiezeri,
ilikuwa mali ambayo ilikuwa mali ya Joashi Mwabiezeri,
ambako Gideoni mwanawe alikuwa akipepeta ngano
ambao Gideoni mwanawe alikuwa anapepeta ngano
penye shinikizo la kukamulia zabibu,
kwenye shinikizo ya kukamulia zabibu,
ili kuificha Wamidiani wasiione.
Ili kujificha Wamidiani wasimuone.
Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni,
Malaika wa Bwana akamtokea Gideoni akamwambia,
akamwambia, Bwana yu pamoja nawe,
Bwana yu pamoja na wewe,
ewe shujaa mwenye nguvu.
Wewe shujaa mwenye nguvu. Asante. Maandiko haya nataka kuongelea kuhusu kitu inaitwa kufinyiliwa na madhabahu ya generation. Kufinyiliwa na madhabahu ya generation inakufinya mpaka unaishi ukifanya kazi duni, mpaka unaishi ukifanya kazi haina promotion, mpaka unaishi ukifanya kazi ambapo ni ya kuhangaika zaidi, mpaka unaishi ukifanya kazi ambapo haina mbele haina nyuma, sababu madhabahu zinadai kwenyu kazini hii sijui kufanya nini ama nini ama nini within familia. Sasa unaishi kwa kazi duni, sababu madhabahu zinasema wewe ni mtu wa kazi kama ile, wewe ni mtu wa kufanya kazi hili, na ile kazi unataka ni kazi ya kwenda kiango, ni kazi ya kutaka kutoka kwa mshahara wa 5,000 uandikwe angalau 10,000, utoke kwa 10,000 uandikwe angalau 15,000, utoke kwa 15,000 uandikwe angalau kwa 25,000, utoke kwa 25,000 uandikwe angalau 50,000, utoke 50,000 uandikwe angalau 70,000 ama 80 ama 100. Madhabahu kwa sababu ziko na ile level ambapo zimekuwekea. Nasema kwenye labda mfanye kazi ya kuusha njugu. Kwenyu labda ufanye kazi ya kuusha njugu. Kwenyu labda ufanye kazi ambapo ni ya kuuza mayai. Ufanye kazi ambapo ni ya smoky. Ufanye kazi ambapo ni ya, yani kazi ambapo duni duni. Maandiko inasema kazi duni.
Yaani ni kazi ambapo haiwezi ikakusaidia, kazi ambapo inahitaji kibali, inahitaji neema mingi sana ili Bwana akutoe mahali pale. Unakuta kwamba hiyo kazi mnafanya sababu ni madhabahu, mnaletana nyinyi wote, mnaletana nyinyi wote. Wewe unafanya kazi ndio ulianzia, unaleta sister yako, sister yako naye anaendelea, analeta brother yako, brother yako naye anaendelea, analeta sister yako. Mnaenda mpaka mnaleta watoto wanawaita uncle, watoto wanawaita auntie, watoto wanawaita shosho. Mumeweka kwa ile kazi duni, kwa sababu akili zenu, mawazo zenu zilizaelewa, zilizafungwa, zikaelewa na zikafahamu hamuna kazi ingine, hamuna kazi ingine. So the wonder unakuta mtu anaanza kusema mimi hata angalau natafuta mahali, niko na mahali nitandike, sababu automatically hao aishi kutandika vitu. Yaani yeye amezoea kufanya kazi hizo. Kwanza kazi hiyo si mbaya. Kuna mtu anafanya kazi kama hiyo kuuza njugu. Kuna mtu anafanya kazi kama hiyo hata ya kuuza smoky. Kuna mtu anafanya kazi hiyo hata ya kuuza sambusa, lakini unakuta kwamba ameinuka, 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 ameinua, sababu madhabahu ile ya kazi duni huwa ilishakatwa ndani yake. Madhabahu ile semi huwezi barikiwa kwa hiyo kazi. Hata zingine wengine wetu tumefanya kazi kama ile, lakini kwa sababu kukatwa madhabahu ile ya kazi duni huwa tukainuka. Sababu ya kufanya kazi ya kukatwa ile madhabahu huwa unainuka au sami. Na bei ambapo uko na madhabahu kuliko uinuke unasama. Unasama. Kuna kufanya kazi mara mbili. Kuna kufanya kazi kama hiyo ukiwa una kibali unaenda glory to glory. Maana unafanya unaenda glory to glory, unatoka hapo hiyo ukienda ukienda. Na kuna kufanya miaka yote sababu umesama. Unafanya wewe, unalea watoto na watoto nao wanafanya. Hiyo ndio mimi nasema. Hiyo mimi nasema si poa. But hii ingine ya kufanya ukipita hiyo barabara, watu wamepita wengi, hata wengine wetu, na tukaweza kuona Bwana akiweza kusaidia naye, utapita hiyo barabara na uweze kukombolewa, na ukiwa umekombolewa na uweze kuenda glory nyingine, sababu ulishakombolewa. Hasa Gideoni aliishi mahali pale akipepeta ngano, aliishi mahali pale akipepeta ngano, lakini malaika wa Bwana alipokuja mahali pale, maandiko yanasema kwamba alipata mahali pa kuketi, akaambia Gideoni, wewe shujaa mwenye nguvu, unajificha wa Midiani, wewe the mighty warrior, wewe ni mtu akona uwezo, wewe ni mtu akona uwezo hata wa kukomboa hawa wengine. Wacha wewe mwenyewe, wewe uko na uwezo wa kujikomboa na kukomboa hawa wengine, wewe uko na uwezo wa kujikomboa na kukomboa hawa wengine, wewe uko na uwezo wa kujikomboa na kukomboa familia yenu. Maandiko inasema vizuri, Gideoni akawacha kujificha wa Midiani, sasa akaelewa ako na uwezo ambao ni wa ukombozi, akaelewa ako na uwezo, akapata ufahamu kwamba kumbe niko na uwezo, akapata ufahamu kumbe niko na uwezo wa kukomboa mimi mwenyewe na kizazi chetu, kumbe niko na uwezo na mamlaka ya kujikomboa mimi na kukomboa jamii yetu, kumbe niko na uwezo ya kukomboa watoto wetu, niko na uwezo wa kukomboa familia yangu, niko na uwezo hata kukomboa taifa la Kenya, niko na uwezo mkubwa hata kukomboa hii kijiji, niko na uwezo na mamlaka hata ya kukomboa familia za watu, niko na uwezo hata kukomboa dunia na taifa zima, sababu aliye ndani yangu ako na uwezo huo. Maandiko inasema vizuri, Gideoni alipoelewa hiyo jambo na akaweza kuifahamu, hapo ndipo Gideoni akainuka akaambia Wamidiani, sitakuwa mtumwa wenu tena, kuwa mtumwa imetosha. Unahitajika mtu ambao atakapoinua kinuka kiango aseme sitakaa katika utumwa tena katika maisha yangu, sitakaa utumwa tena, jamii yangu itakaa utumwa. Nimepata ufahamu ya kwamba niko na uwezo, kwamba niko na mamlaka ambao ni ya kuweza kuvukiza hawa, kuwatoa katika utumwa kwenda level ingine, kwenda kiwango ingine. Maandiko inasema vizuri, Gideoni akaelewa na akafahamu ya kwamba ako na uwezo na mamlaka ya kukombozi. Maandiko inasema ya kwamba hapo ndipo Gideoni akaomba akaambia Bwana, naomba unitoe kwa hii kazi duni, naomba unitoe kwa hii umasikini, naomba unitoe kwa hii bali imewekwa, naomba unitoe kwa kuhangaika nabii. Hapo ndio Gideoni akakombolewa, akainuka level ile kupindana kwa mgongo Sababu maandiko inasema alikuwa anainama, angeinuka ili Wamidiani wasije wakamuona. Alikuwa anapepeta ngano akijificha, anakamua mizabibu akijificha. Hiyo ina maana alikuwa anainama chini. Unafanya kazi ukiwa umejificha ili usionekane, sababu ni kazi duni. Lakini maandiko inasema kwamba Gideoni akakombolewa na akakombolewa kwa njia moja ya kujifahamu. Mimi naweza nikaenda kiwango ingine, mimi naweza nikainuka level ingine. Akakata yeye, akakombolewa yeye na akakomboa watu wao na familia yao. Mchana wa leo naongelea mtu ambao angehitaji ukombozi. Naongea mtu ambao angehitaji kutolewa kwa kiwango hiyo kupelekwa kiwango ingine. Wewe ambapo ungetaka kutolewa kiwango hiyo kupelekwa kiwango ingine, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu akaweza kukukomboa. Baba, ni asante kwa neno lako ukaikubali. Mmoja atakaposikia neno hili akiwa mbali, akiwa karibu, neema yako imtoshe. Zaidi ya mambo yote, tusaidie kuelewa na kupata ufahamu wa kutoa kiwango ya kazi duni na kutupa kazi nyingine. Tukufu kurudie. Asante kwa maisha umetosha. Sifa ni zako. Kwa jina la Yesu aliye tena aliye Mwokozi, tuomba na kuamini. Amen. Wewe unaposikiza hilo, Mungu akubariki kwayo na kutende mema na kuhifadhi sana sana, akupe ufahamu wa kuelewa kile kinachokusumbua. Asante. Thank you.